Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tunataka tujifunze au tupate elimu kuhusiana na mti wa avocado, faida zake kitiba kuanzia tunda lake yani avocado pamoja na mbegu zake, lakini pia tutaangalia majani yake kitiba pia. Mti wa avocado au mti wa mparachichi ni mti ambao inafanya maajabu katika tiba. Kwa mfano tukianzia na tatizo la mifupa au tunaita rheumatism au maumivu kwenye joints, kwenye viungio mbalimbali katika mwili wa binadamu, unaweza ukachukua mafuta ambayo imetokana na mbegu za avocado alafu ukapaka mkononi, then ukachua sehemu ambazo zina shida au kwenye viungio mbalimbali, basi utapata matokeo mazuri sana. Lakini pia kwa mtu mwenye tatizo la mba kichwani, anaweza akachukua haya mafuta akawa anapaka kwenye nywele, itamsaidia sana kuondoa mba. Lakini pia kwa mtu ambaye nywele zake zinanyonyofoka, anaweza akatumia mafuta ambayo yanatokana na mbegu za avocado kupaka kichwani na nywele zitajaa sana, tena zitakuwa nyeusi. Lakini pia unaweza ukatumia hata tunda la avocado lenyewe ambalo limeiva sana. Unachukua tunda hilo alafu unapaka kichwani, inakaa ndani ya dakika 15, alafu unaosha nywele zako vizuri kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Hebu fanya hivyo asubuhi na jioni ndani ya siku 15, utaona maajabu, nywele zitabadilika na nywele zitakuwa laini sana na zitapendeza sana. Lakini pia endapo ukichukua majani ya avocado au parachichi kama gramu 200 au 150, baadaye ukaosha vizuri kwa kutumia maji ya moto, alafu ukachemsha kwenye maji lita 1.5 ndani ya dakika 15, baadaye ukachuja, unaweza ukatumia nusu glasi asubuhi na jioni ndani ya siku 14. Itakusaidia sana kusafisha mkojo pamoja na figo. Lakini pia kwa kuondoa gesi, unaweza ukatumia hayo hayo maji, ukatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, pia itakusaidia kuondoa gesi katika tumbo lako. Lakini pia kwa mtu ambaye anasikia maumivu chini ya tumbo au tumbo linauma mara kwa mara, anaweza akachukua hayo majani kiasi hicho akachemsha vizuri kwenye lita 1 ya maji au lita 1.5, baadaye akaipua akatumia glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 5, itamsaidia sana kuimarisha tumbo na kuondoa maumivu. Lakini tiba nyingine ambayo inaweza kutokana na mti wa avocado, unaweza ukachukua maua ya mparachichi kadhaa kiasi ambacho kinatosha, alafu ukachemsha kama chai vile, yani ukachemsha kwenye maji ukawa unatumia kama chai kila siku. Hii itasaidia kurekebisha mzunguko wa hedhi, tunaita menstruation cycle. Endapo kama haiendi vizuri au unasikia maumivu makali wakati wa hedhi, itakusaidia sana. Lakini pia ukichukua mbegu za mparachichi alafu ukavikatakata vidogo vidogo, baadaye ukavikausha, alafu ukavikaanga, baadaye ukasaga ukapata unga wake, ukatumia labda kijiko kikubwa kimoja, yani huo unga kwenye maji ya moto glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 7, itakusaidia sana kuepukana na kitu kinachoitwa diarrhea, yani kuharisha, lakini pia na kuharisha damu. Lakini pia ukichukua unga ambayo inatokana na mbegu za mparachichi kama kijiko kikubwa kimoja kwenye maji ya moto glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14, hii inaenda kusaidia kutibu tatizo la dental caries au matatizo yanayotokea kwenye jino, na itakuepusha na kung'oa jino kiholela. Kwa hivyo tumia mara kwa mara, itakusaidia sana na itaimarisha jino na utakaa vizuri kabisa. Na kwa leo sina la ziada, tulikuwa tunaangalia faida ambazo zinatokana na mti wa avocado au mparachichi kitiba.